Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Vuai Ali Vuai, ametoa tamko hilo alipofanya ziara katika mikoa ya Kaskazini na Kusini Pemba kwa ajili ya kuwafariji wana Chama cha Mapinduzi ambao nyumba zao zilichomwa moto na mwishoni mwa wiki iliyopita. Amesema kushamiri kwa vitendo hivyo vya hujuma ni dhidi ya mali za Chama cha Mapinduzi na wafuasi wake vinaweza kusababisha uvunjifu wa amani sambamba na haki za kibinadamu, na hivyo kuwataka wanachama kuacha mara moja tabia hiyo. Amesema vitendo vya hujuma wanavyofanyiwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi kisiwani Pemba haviwezi kuvumilika tena, kwani vinalenga kuwatisha wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wasijitokeze siku ya kupiga kura katika uchaguzi wa marudio, jambo ambalo halitavumiliwa.
Na kwa mkoa wa Kusini Pemba ni maeneo matatu ambayo yamehusishwa na moto au yametiwa moto. Sasa suala la kwamba ule moto umeathiri sana au umeathiri kidogo, hiyo ni hoja nyingine. Lakini kwa mtia moto, unapotia moto nyumba ambayo una hakika ina watoto au mna watu wanalala, naambiwa Kaskazini Pemba ni maeneo 11. Kwa hivyo lengo la huyu anayekwenda kutia moto ni kuleta hujuma na kusababisha maafa, na pengine alikusudia hata kama watakufa shauri yao. Kwa hivyo hao ni watu wabaya, ni tukio la kinyama, si ubinadamu, hata kama tunatofautiana na itikadi zetu za kisiasa.
Naibu Katibu Mkuu Vuai ametaka wanachama cha Mapinduzi kuwa wavumilivu na badala yake kuendelea kujipanga vizuri na hatimaye kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa marudio na kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa. Beatrice George wa ZBC.